Wengine wamekutana na aibu kwenye maeneo mbalimbali, wengine wamekutana na mateso, wengine wamekutana na hasara. Katika yote mshukuru Mungu. Hata kama umekutana na mambo yote huyaelewi, hata kama umuelewi mume wako. Kuna watu mwaka huu ndo mahusiano yao yamevunjika. Wengine walijua ndo wanaolewa ndo mahusiano yakavunjika. Wengine walijua ndo watakuwa na ndoa za amani, lakini ndo ndoa zao zimevunjika au ndo zimekuwa kwenye mashaka zaidi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Samuel, Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana, basi tuanguke mkononi mwa Mungu kwa sababu kwake kuna rehema. Ninatamani, haijalishi unaona mashaka gani kwenye maisha yako, unaona mashaka kwenye mahusiano yako, unaona mashaka kwenye ndoa yako, unaona mashaka kwenye uchumi wako, unaona mashaka, sijui adui amepenyesha nini, lakini lengo la shetani anataka akukosanishe na Mungu kupitia maumivu. Anataka aachilie maumivu kwako ili wewe ukosane na Mungu, umuone Mungu hakupendi, useme Mungu uko wapi? Mbona sikuoni kwenye ndoa yangu? Mbona sikuoni kwa watoto wangu? Mbona sikuoni? Mbona sikuoni? Na kuna watu hapo wameshafika, akigeuka kulia muone Mungu, akiangalia kushoto amuone Mungu, akiangalia uchumi wake amuone Mungu, akiangalia watoto wake hamuoni Mungu. Kuna watu wamekuwa kwenye question, anajiuliza Mungu, mbona sikuoni? Mbona sikuoni kwenye ndoa yangu? Mume wangu ni mlevi ananipiga hivi. Mbona sikuoni mke wangu yuko hivi? Mbona sikuoni? Lakini Mungu hajawahi kukuacha. Haijalishi umemuona au haujamuona, yupo katikati yako, yupo maishani pako. Kwa hiyo una kila sababu ya kumwambia Bwana asante. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema ya Mungu kufika majira ya mwisho wa mwaka mpaka sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neema ya Mungu, ni huruma za Mungu, ni huruma za Mungu. Mungu amenihurumia, tendo hili kubwa sana, sikustahili jambo hili, nimelipata bure tu. Sasa najua siki haya yote, sasa najua haya yote, nasifu huruma yake, nasifu huruma yake. Moyo wako uwe tayari kumshukuru Mungu. Hem, kumbuka Mungu amekutoa wapi mpaka hapa. Shukrani hazina ukomo. Tutakushukuru pasipo mwisho. Sijui unaona Mungu amekutoa wapi. Mimi nikifikiria Mungu, nikifikiria Januari, Februari, March, Aprili, Mei, miezi yote 11, nakosa maneno ya kumshukuru Mungu. Yaani nikifikiria siwezi kumshukuru vya kutosha.